Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku, msemaji wa Instagram pamoja na Diamond Platnumz. Siku ya jana Diamond bana kwenye page yake ya Instagram aliweza kuposti picha zikimuonyesha akiwa na dola nyingi kweli kweli, japo watu wakaanza kwenye comments nasema kwamba no, hizo ni hela feki, hizo ni hela feki, lakini wengine wanasema kwamba Diamond ashatoka kwenye maisha ya kufeki mpaka pesa hizo, pesa ni ndogo sana Diamond, yani hizo kwa haraka haraka ni kama milioni 10 hivi au milioni 20. Sasa wakasema kwamba sasa Diamond kwani anashindwa kupiga picha na pesa kama hizo? Mbona mnakuwa na gubu sana? Sasa Mwijaku alichokifanya amekuja kuposti picha ya kwake Diamond Platnumz akiwa na zile pesa na akaja kuandika maneno ya kumnanga na kuanza kuandika maneno ya kejeli, si unajua zile. Mwijaku ni mtu ambaye akiwa mbali na Diamond ni mtu ambaye huwa anamkosoa kila siku, kila mara kwa mara anamkosoa, lakini pale inapotokea Diamond yupo na Mwijaku, Mwijaku anakuwaga anamsifia sana, anamsifia mara bosi, una pesa una nini, lakini akiwa tu mbali akachukua simu yake ataanza kumponda na kumnanga kweli kweli. Kaposti hiyo picha na akaja kusema kwamba Mwijaku akasema kwamba ukiona msanii anachukua pesa fake anapiga nazo picha, ujue ndio mwisho wake unakaribia. Haya mambo aliyafanya Mr Nice miaka 10 iliyopita, yuko wapi sasa? Yuko wapi sasa? Kwa hiyo anakwambia ukiona msanii ameanza kupiga picha na pesa fake, ujue mwisho wake umeenda kufika. Ni maneno ya kwake Mwijaku. Anasema ulimbukeni ni nini? Jibu lako lianze na neno Mwambino. Atakayepatia atapata shilingi 100,000 kutoka kwangu DC. Kwamba ulimbukeni ni nini, lakini jibu lako unapokuja kuandika basi uandike ukianza na neno Mwambino. Unasema kwamba wewe ushakujua, unatafutaga tu, wewe ndio njia pekee ya kumsifia Diamond. Diamond unamsifiaga kwa kumkosoa hivyo ili upate pesa, lakini sisi wataalamu wa mambo tushakujua. Wasi kwamba ni kupiga picha na vitu fake kama Lukaga. Wasi kwamba ni yule ambaye anafuatilia maisha ya mtu. Wasema wewe nipe hiyo laki tajiri, jibu langu achana nalo. Wasema kwamba hayatuhusu sisi wala tutaki kujua nini unachokitaka. Ila Mwijaku anakuhusu nini? Kwa mfano, kila mmoja na maisha yake mzee, mwache Diamond. Mwache apambane na maisha yake, na wewe pia pambana na maisha yako. Diamond hakuhusu hata kidogo. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Huyo anamwambia hivyo. Huyo mwingine anasema kwamba Mwijaku anakuhusu nini kwani uko Kamange Kimambi kufuatilia tu yasiyokuhusu. Tunachojua wewe ni Mwijaku ni raia wa Kongo. Mwambino wa ulimbukeni ni mtu ambaye anafanya kitu kwa mara ya kwanza na kupata shida kwa sababu hajazoea kufanya. Akatafute zako na wewe upige nazo picha, acha uchawa. Wasi kwamba hasa mpaka miaka 10 ipite utakuwepo wewe Mwijaku. Posti tena Diamond ili mafukara watokwe na mipovu. Tena lo, kila unalofanya kwake ni baya. Afe basi mjinga wewe. Wasema wewe hutaki kujiunga na jumuiya ya madola. Wasema wadada wenzangu, njoeni mnunue mafuta mazuri, okay. Wasema kwamba yani wewe unahangaika na Simba la Masimba Dangote. Mwambino fans kumsema vibaya. Ulimbukeni ni kukithiri kwa ujinga. Wasema true DC Mwijaku. Wasema kwa nguo bora, okay, matangazo. Wasema mtu ambaye amepata kitu kwa mara ya kwanza angalau chenye thamani na kuonyesha kukiajibia sana. Aidha ni mtu ambaye anafanya kitu kwa mara ya kwanza na kupata shida kwa sababu hana mazoea nacho. Mwambino ulimbukeni ni kuchelewa kujua mambo. Ukishajua ukajiona wewe ndo unajua kuliko wengine, kumbe wewe ndo umechelewa. Lakini Diamond anatuzidi pesa, tuacheni kumuita ni limbukeni. Ila huyu jamaa angekuwa chula angebeba mimba nyingi sana, maana ka Mwijaku unaongea sana wewe pako na kira. Waweza kama mwanaume kumfatafata mwanaume mwenzio ni ukike, staki kuamini kuwa hata hiyo pango yako umejengewa na mwanamke.
Mwambino limbukeni ni mtu ambaye anapata kitu kwa mara ya kwanza, kitu chenye thamani na kuonyesha kukiajibia sana. Kisha ukipata shida uanze mbio kumkimbilia Diamond. Wewe Mwijaku ni mtu ambaye usijielewa. Kazi yako ni kubweka tu kwenye makalio ya wenzako. Diamond kiboko yenu nyote, hamwezi hata kwa dawa. Wasema wewe DC Mwijaku ndo limbukeni. Mwambino si limbukeni, ni tajiri. Kwa hiyo anafanya kitu ambacho yeye anakijua. Mwambino kashadoda, ni mshamba sasa hivi, kazi kuimba makelele, wenzake wanatumia akili, tunapata mziki mzuri. Wasema kila moja posti chake, mbona wewe kuto na posti nyumba yako na utosikia Mondi anakudis? Acha shobo mzee. Mbona mimi naonaga wewe ndio unapiga nazo picha unarudisha mfukoni, au ndio akifanya Diamond inakuwa ni kero. Wasema wewe ni wakupeleka milembe, sidhani kama ni mzima. Sema wewe kijana, kuna siku utagonga ukuta cause why unamfuatilia mtu ambaye hana habari na wewe, au ndio unachokisomea katika bache lako? Think about it bro. Baba Levo kila siku anakukataza lakini hausikii. Wewe mwache Diamond na maisha yake. Mwambino ni limbukeni, ni hali ya kujishusha, kujihusisha na tabia za kutojali au kutothamini uhusiano wa kimapenzi. Mwanaume anayejihusisha na ulimbukeni anaweza kuwa na mali nyingi, lakini ajali kuhusu uaminifu au hisia za mwenzie. Kwa hiyo ni muhimu kujiongeza na kuepuka ulimbukeni ili kuepukana na vilio vya kusalitiwa. Ninyi nyote ni wajinga. Mwijaku unaongea kweli bwana. Diamond Platnumz ameshakwisha kabisa. Yani hana nyimbo tena, hatumsikilizi wala tumuoni. Mwambino anatapatapa ajui ashike lipi kushika kolabu, kusikia kolabu ya chui na tembo, basi anahaha, ana paniki. Wewe unaye kila siku unamwongelea Mwambino, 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 kila mmoja apambane na hali yake mzee. Wewe unamwambia kwamba wewe inakuhusu nini? Mbona wewe una gorofa modo? Da, wanaume wenye makalio makubwa wana shida kweli kweli. Diamond inabidi aje atoe posa kwenu. Maana unaonekana unampenda kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Tukias Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni subject wako wa kila siku. See you once you see me. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky just two